Unakwenda kwenye familia nyingine kutoka kwenye familia yetu. Yawezekana tulikuwa na namna ya kuishi kwetu kwenye familia yetu ambayo kwa misingi hiyo ndio familia yetu imedumu kwa miaka yote mpaka leo wewe umeonekana. Lakini nina imani kwamba kwenye familia unayokwenda nayo ni familia ambayo imejengeka kwa misingi ambayo wamejiwekea, ndio maana imekuwa nayo ni familia bora. Nikuombe utakapofika kwenye familia ya wenzangu ambako unakwenda, ukawaheshimu, ukaheshimu maisha yao jinsi wanavyoishi, ili usiwe chanzo cha kuifanya familia ile iingie katika mafarakano yasiyokuwa na sababu kutokana na wewe. Tunafahamu ndugu MC, familia yoyote inapoleta mtu mwingine ndani ya familia, mara nyingi huwa inatokea pengine kuonekana utofauti wa maisha pale walipokuwa naishi. Lakini ninavyokufahamu Winfrida, unanifahamu mimi nilivyokuwa naishi na mama yako, lakini nilivyoishi kwenye familia niliyokwenda kuoa, na hata mama yako alipokuja kwenye familia yetu ameendelea kuwa kiunganishi cha familia yetu, na ndio maana mpaka leo unatuona hatujafarakana katika familia yetu. Kwa hiyo na wewe nikutakie maisha mema, lakini ya kwenda kuifanya familia ile iwe na amani na raha kama walivyokuwa wakiishi kabla hujaenda pale. Na mwisho kabisa, ninachoamini mimi kwa sababu ni Mkristo, mahala popote pale ambapo unafika na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, mafanikio yanakuwepo katika familia hiyo.